Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani imegeuza Ukraine kuwa tishio kwa Urusi na Washington inalaumiwa kwa mzozo wa kijeshi katika jamhuri ya zamani ya Sovieti. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro anasema kupitia kipindi cha Venezolana de Television siku ya Jumatatu. Anasema Marekani imeweka kambi za CIA, Central Intelligence Agency, na kuchukua Ukraine chini ya udhibiti ili kushambulia Urusi. Kiongozi huyo wa Venezuela alishikilia, kulingana na yeye, Ukraine imegeuzwa kwa tishio kwa Urusi na hii inaelezea mzozo unaowakabili leo. Marekani inakataa kukiri kwamba inahusika na mzozo huo. Maduro aliteta huku akielezea matumaini yake kwamba mgogoro huo utasuluhishwa. Vile vile, rais wa taifa la Ufaransa Emmanuel Macron anasema kufuatia mkutano wa Paris ambapo maafisa wa magharibi walikusanyika Jumatatu kwenye kuonyesha umoja wa Ukraine kwamba washirika wa Ukraine wanaunda muungano mwingine wa kupeleka silaha za masafa marefu. Anasema, tunaanzisha muungano wa 9 wa kusambaza makombora na mabomu ya masafa ya kati na marefu, Macron alisema kwenye mkutano wa wanahabari ambao ulitangazwa moja kwa moja kwenye ukurasa wa jumba la LC kwenye X. Miungano minane imeanzishwa hapo awali ili kuipatia Ukraine silaha mbalimbali za kivita, kiongozi huyo wa Ufaransa alikiri. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba wawakilishi wa AU wanatambua hitaji la maelewano kuhusu Ukraine wanapozungumza bila ya siri. Balozi wa Afrika Kusini nchini Urusi Mzuvukile Geoff Magetuka anasema, natarajia kwamba pande zote zitalazimika kuafikiana, akiwemo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, akiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin, ikiwa wana nia dhati ya kutatua swala hili kama walivyoonyesha. Balozi huyo alisema, ninazungumza kuhusu wenzangu katika AU, kila mtu anakubali kwamba kutakuwa na maelewano, kutakuwa na, kwa sababu hakuna mazungumzo bila maelewano. Mamlaka ya Urusi imeeleza mara kwa mara utayari wao wa kufanya mazungumzo na Ukraine juu ya utatuzi wa mzozo huo. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisisitiza ukweli kwamba vikwazo vikuu vinavyozuia hili kutokea ni amri ya Zelensky ya kukataza mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na mipango ya Ukraine ambayo inashuhudia kujitenga rasmi kwa Kiev kutoka kwenye hali halisi ya kisasa, ikiwa ni pamoja na mahitaji ya kuondoa askari wa Urusi kutoka mikoa mipya ya Urusi. Mazungumzo ya kwanza yaliyofanyika kati ya Urusi na Ukraine baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi yalifanyika mapema Machi 2022 huko Belarus, lakini hayakutoa matokeo yoyote yanayoonekana. Mnamo Machi 29, 2022, duru nyingine iliyofanyika Istanbul, wakati Moscow ilipokea kwa mara ya kwanza kanuni za makubaliano ya baadaye yaliyowekwa kwenye karatasi kutoka Kiev. Ilijumuisha miongoni mwa mambo mengine ahadi kuhusu hali ya Ukraine ya kutoegemea upande wowote, isiyofungamana na upande wowote, na kukataa kwake kupeleka silaha za kigeni zikiwemo silaha za nyuklia kwenye ardhi yake. Wanajeshi wa Urusi katika mikoa ya Kiev na Chernigov waliondolewa, lakini baada ya hapo mazungumzo ya suluhu yalikuwa yameganda kabisa. Kulingana na Putin, Kiev ilikataa kuachana na mikataba hiyo mnamo Oktoba mwaka huo huo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitekeleza uamuzi wa Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi juu ya kutowezekana kwa mazungumzo na Putin. Mnamo Novemba, mkuu wa kikundi kinachomuunga mkono rais wa watumishi wa watu katika Rada ya Verkhovna, David Aramia, alisema kupitia kituo cha television cha Ukraine 1+1 akijibu swali kuhusu kwa nini Kiev ilikataa kufanya mazungumzo na Moscow mnamo 2022 kwamba wakati ujumbe wa Ukraine ulirudi kutoka Istanbul, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alikuja Kiev na kusema hatutasaini nao chochote hata kidogo. Mkuu wa serikali pia alipendekeza mapigano tu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Israeli inajitahidi kutuma mifumo ya tahadhari ya mapema ya Ukraine kwa mashambulizi ya makombora na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, anasema Gilad Erdan, mwakilishi wa kudumu wa Israeli katika Umoja wa Mataifa. Anasema Israeli inajitahidi kuipatia Ukraine mifumo ya tahadhari ya mapema kwa ajili ya ulinzi dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Urusi na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Mjumbe huyo wa Israeli alisema kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Tukisalia kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeangusha ndege mbili za anga zisizokuwa na rubani kwenye eneo la Bryansk na ndege nyingine isiyo na rubani katika mkoa wa Belgorod, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hapo awali Alexander Bogomaz, gavana mkuu wa Bryansk, aliripoti kuangushwa kwa ndege mbili zisizo na rubani kwenye eneo lake. Wakati huo huo, idadi ya watu waliojeruhiwa kwenye shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye kijiji cha Pochayevo siku ya Jumatatu imepanda hadi 4. Gavana mkuu wa Belgorod Vyacheslav Gladkov aliandika kwenye chaneli yake Telegram.
Kwingineko, mashambulio ya mizinga ya Urusi yamewakumba maafisa wa ujasusi wa Ukraine huko Kherson. Mwanachama jeshi la chini chini linaloiunga mkono Urusi katika jiji hilo anasema walio chini ya ardhi waligundua eneo la maafisa wa usalama wa Kiukraine ambao wamefika Kherson kutoka Kiev wakati wa mizinga ya Urusi ilipoishambulia. Mjumbe chini ya ardhi alisema, akiongeza kuwa shambulio hilo limesababisha vifo vingi na kwamba angalau maafisa kadhaa wa usalama wa Ukraine wameuawa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, katika uwanja wa kivita kwingineko ni kwamba wafanyakazi 26 wa Wizara ya Dharura ya Jamhuri ya Watu Donetsk wameuawa kwenye mashambulizi ya Ukraine tangu 2014. Waziri wa dharura wa eneo hilo Alexei Kosrubitsky anasema, tumepoteza watu 26 tangu 2014. Waziri huyo aliongeza kuwa waokoaji wamesalia kuwa shabaha ya wanajeshi wa Ukraine. Vijana wetu wanakabiliwa na moto wakati wa kuzima moto na kufanya kazi katika matukio ya dharura. Na vile vile wanapoelekea huko pia wanakabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara na ndege zisizo na rubani, Kosrubitsky aliongeza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko, idara ya usalama ya shirikisho la Urusi imezuia shambulio la kigaidi lililopangwa katika mkoa wa Zaporizhzhia ambalo mashirika ya kijasusi ya Ukraine yalikuwa yanajiandaa kutekeleza kwa kutumia wakala wa vita vya kemikali, FSB inasema kwenye taarifa. Data zilizokamatwa kutumika kutengeneza silaha za kemikali za maangamizi makubwa na zilitengenezwa Marekani. Taarifa yao wanasema huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi ilizuia jaribio la mashirika ya kijasusi ya Ukraine kufanya shambulio la kigaidi katika mkoa wa Zaporizhzhia kwa kutumia data inayofanana na wakala wa vita vya kemikali inayojulikana kama BZ. Kulingana na uainishaji wake wa NATO, raia watatu wa Ukraine walizuiliwa, taarifa hiyo ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vitaacha kushambulia vituo vya kiraia katika ardhi ya Urusi mara tu vitaponyimwa fursa kama hiyo. Rodion Miroshnik, mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, anasema kupitia meza duara katika makao makuu ya OSCE. Mnamo Februari 17, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliripoti kwa Rais Vladimir Putin juu ya kutekwa kabisa kwa Avdiivka karibu na Donetsk. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, takriban nchi 25 kwa sasa zipo kwenye orodha ya wanaosubiri kujiunga na BRICS, huku wanachama wapya wakitarajiwa kuingizwa katika jumuiya hiyo kwenye mkutano wa kilele huko Kazan. Balozi wa Afrika Kusini nchini Urusi Mzovukile Geoff Maketuka anasema huko Kazan katika mkutano wa kilele wa BRICS ni wazi kutakuwa na wanachama wapya ambao watakuwa, balozi wa Afrika Kusini alisema. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.